Yes bwana, tuna kubless exclusive interview na Mo Mabantu pamoja na Twaha Mabantu kwa ujumla wanatengeneza kundi lao la Mabantu. My brother, hongera sana bro.
Kama kawa. Asante sana.
Bwana, imekuwa kawaida yenu nyinyi kutisha na kuua kila siku baada ya siku, mashabiki mnawakosha kweli kweli. Hebu kwa uchache kidogo tupe siri ya mafanikio yenu mpaka mnafanya vizuri kwenye show zenu namna hii.
Akufanya tu mziki mzuri, kuwa na consistency nzuri kwa mashabiki zako. Nafikiri hao wanapenda tu mziki mzuri, au sio? Na kufocus kwa kile unachokifanya always. Mabantu always wamekuwa ni watu wa kufocus kwenye mziki tu. That's why muda wote, saa yote wanakuwa wanatusupport.
Okay. Je, ni ndani ya Tanzania au mpaka nje ya Tanzania? Maana tumeona mmeenda Ujerumani na mmefanya vizuri sana kule.
Maana tuna mashabiki, yani popote ambapo mziki wetu unafika basi kuna mashabiki zetu wana support, yeah.
Yeah. Musa, samahani kidogo, nataka nikuulize swali moja. Mna chemistry ya watu wawili sasa hivi. Mnafanya na Baddest lakini pia mmefanya na Jay Melody, ngoma inaitwa Fala, ni ngoma ambayo imebasti sana Tanzania na nje ya Tanzania. Nataka niambie unakuwa comfortable sana wapi unapofanya labda na Baddest au na Jay Melody?
Kwa upande huo ni sio mwongo, sina tabaka, lakini kila mtu ana moment yake ambayo na enjoy endapo tukiwa tunafanya kazi. Ukiwa na Baddest ana moment yake, ukiwa na Jay Melody ana moment yake. Afu na wote nizungumzie tu kwa udogo, wote ni watu wenye roho nzuri sana. So inaniwia vigumu kuchagua na kujua yupi na enjoy au yupi si enjoy, kwa sababu kila mtu ana vitu vyake. So mimi na appreciate uwepo wao kwetu na the way tunavyofanya nao kazi. Ni watu ambao huwaga wanafanya kazi na sisi kama familia, sio kama tu wasanii. Kwa hiyo tuna kuaga na maisha pia nje ya mziki, so ni watu ambao ni kama ndugu kwetu. Yeah.
Tabora mmepata mapokezi makubwa sana. Tutegemee nini kikubwa hasa mkoani hapa Tabora? Maana tumeenjoy leo, show yenu ilikuwa nzuri sana na watu wameimba na nyinyi mwanzo mpaka mwisho. Nini hasa kikubwa tutegemee tena mtatuletea mkoani Tabora? Na tunafahamu mmeachia ngoma yenu mpya, lakini nataka tutambue makubwa hasa ambayo mmepanga, labda kama kuna tour au labda kama kuna EP ambayo mnakuja kuitambulisha hapa Tabora. Hebu tuibie siri kidogo.
Of course hapa tumekuja kwa ajili ya tour yetu Mabantu Tour 2026, au sio? Kwa hiyo mengi yanakuja inshallah, na always Tabora amekuwa ni watu wa kusupport sana. Hii ni mara pili tunakuja Tabora na mapokezi yanakuwa haya makubwa. Yaani hatujawahi kuja Tabora afu wakatuangusha. Japokuwa leo wamezidi zaidi, yani wamekuwa wengi zaidi. So hii ni kwetu love, au sio? Na tunaahidi makubwa sana watu wa Tabora. Tunapenda sana zidi kusupport muziki wa mzuri wa Mabantu. Si wanapenda kubang, kumaanisha
Mula mwisho kwa mashabiki zako.
Bwana, tunawapenda sana, shukrani.
Bwana, ni Mabantu hao walikuwepo hapa Serengeti Lounge kukiwasha Uzuri-Tv. Tumefika hapa kwa ajili ya kupata taarifa mbili tatu ambazo wamefanya, lakini wamefanya bonge moja la show na tumeenjoy na mziki mzuri kutoka kwa Mabantu. Unataka nini tena? Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe channel yetu ya Uzuri-TV. Yo, what's up?